Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Hapana mpozi kama Yesu, yu peke, yu peke. Yesu wajua shida zetu, haweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu peke, yu peke. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu peke, yu peke. Yesu wajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Yesu pamoja nasi daima, yu peke, yu peke. Kwa usiku aleta salama, yu peke, yu peke. Yesu wajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu peke, yu peke. Hata wakubali wahalifu, yu peke, yu peke. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Alipelekwa we Mwokozi, yu peke, yu peke. Anatutayarishia enzi, yu peke, yu peke. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasirani ya mapenzi yake.
Unificha, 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 adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Niishipo duniani nitufani daima, anilinda rohoni nitakaa salama. Unificha, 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 adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima mkombozi na kuoshwa na damu ya kondoo. Yako kwa msurubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hatakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafuwe kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sante mfalme wa amani, maana we ni Mungu wetu, tena ni Mungu unayeweza.
Jina la Yesu Kristo.
We ni Mungu wetu, tena ni Mungu unayetosha, mtosherevu wa maisha yetu, mfalme wa amani.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwingine.
Wewe ni Mungu wetu,
Wewe Mungu unayemiliki, Mungu unayetawala, wewe mfalme wa wafalme, wewe peke yako Bwana unayetukuka, hakuna mwingine e Bwana, peke yako hakika ni wewe Mungu wa miungu yote, peke yako hakika Bwana ni wewe Mungu unayestahili e Bwana kuabudiwa na kutukuzwa.
ho mwenye nguvu. Wewe ni Mungu wetu unayetutunza na kutulinda, unayetuhifadhi na kutupa nguvu. Utukuzwe kwa damu ya Yesu, utukuzwe kwa jina la Yesu.
Hakika Mfalme, tuna kila sababu kukushukuru kwa neema zako na huruma wako kwetu Mungu wa mbinguni.
Imidiwe e mfalme wa utukufu, Mungu wa milele, ambaye Bwana umetupa nafasi muda huu na saa hii, e Bwana, ili tupate kibali mbele zako, tupate kibali mbele zako.
Maana hakika Bwana tunatambua wakati huu na majira haya Mungu wa mbinguni hakikustahili, bali ni huruma yako tu na rehema zako tu kwetu Mungu wa mbinguni.
Nasi kwa damu ya Yesu, e Bwana, tunajipatanisha nafsi zetu pamoja na wewe, ili e Bwana tuseme nawe kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu, marafiki zetu, kwa utukufu wa jina lako.
Ndio maana hakika Mfalme tunasogea mbele za uso wako Mungu, maana kwa damu ya Yesu tunaomba rehema na msamaha kwako e Bwana. Hakika Mfalme, mahali popote tulipokwenda kinyume na wewe, iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, kwa kujua na kutokujua, Mungu wa mbinguni, naomba rehema kwako e Bwana, naomba msamaha kwako e Bwana, naomba uioshe kwa damu yako Bwana Yesu.
E Mungu uliye hai, mfalme wa utukufu, na iachilia damu ya Yesu ipatanishe nafsi ya kila mmoja, e Bwana, katika maeneo haya, e Bwana wa amani.
Nimekukimbilia wewe Bwana,
Wote wapatanishwe na wewe kwa damu ya Yesu Kristo.
sikustahili Mungu wa mbinguni.
Wote wapatanishwe na wewe kwa damu ya Yesu, ili e Bwana tukapate nafasi tena mbele zako tunaposema na wewe Bwana, ukasikie yale Bwana tunayosema mbele zako, na yapate kibali mbele za miguu yako.
Bwana, nimekutenda uovu, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimekutenda makosa mengi e Bwana, iwe ni kwa kujua na kutokujua. Yesu nisamehe. Yesu Mwokozi, naomba nirehemu. Yesu Mwokozi, naomba kwa damu yako Yesu, maana hivi nilivyo Bwana, najua sistahili e Bwana, maana hakika ni mengi niliyokukosea, ni mengi niliyokutenda uovu.
E Mungu wa rehema mfalme, e Mungu wa rehema mfalme, rehema zako ziwe juu yetu e Bwana, rehema zako ziwe juu yetu mfalme wa amani, rehema zako ziwe juu yetu e Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, uliyejaa rehema na neema, uliyejaa rehema na neema, wewe unayesamehe kwa ajili yako mwenyewe, utusamee Bwana popote tulipokosea kwa kujua au kwa kutokujua.
Yesu nirehemu. Yesu nioshe kwa damu yako Yesu, nisafishe roho, nisafishe na nafsi yangu, msamaha sionekane tena heri e Bwana, ili hakika roho wako apate kukaa ndani yangu, maana pasipo wewe mimi siwezi kitu chochote. Ndio maana hakika Bwana nanyenyekea kwako mtakatifu, mtakatifu Mungu, Mungu mwenye rehema, naomba unirehemu Bwana, naomba unisamehe Mfalme, naomba uoshe kwa damu yako Yesu.
E Bwana, rehema zako ziwe juu yetu, rehema zako ziwe juu ya wanao e Bwana, rehema zako zitawale, rehema zako e Bwana oh, zigairishe ghadhabu yako ambaye Bwana umeikusudia sawasawa na mapenzi yako, pale ambako tumeenda kinyume na mapenzi yako.
Mimi e Bwana, najua katika ndimi katika midomo yangu nimekutenda dhambi, katika macho yangu nimekutenda dhambi, katika matendo yangu nimekutenda dhambi. Yesu naomba unisamehe. Yesu naomba rehema zako. Yesu naomba huruma wako. Yesu naomba uoshe kwa damu yako Yesu. Bwana Yesu naomba nisafishe.
E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, itazame rehema yako ili e Bwana uigairi ghadhabu yako.
Bwana Yesu naomba nitakase. Maana hakika Bwana, mimi ni mwanadamu tu. Hakika Mfalme, niseme nini mbele za uso wako?
Damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu ipite, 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 ikitupa nafasi tena.
Nilivyo mbele za uso wako, mimi Mungu wa mbinguni ni kama mwana mpotevu, nimekutenda uovu mwingi, nimejitoa jina yako e Bwana, nimekufanya kwa anasa.
Damu ya Yesu yachilie nafasi tena, yachie nafasi tena, yachie nafasi tena, e Bwana, ili e Bwana uvumilivu wako uzidi kusimama, ili e Bwana mioyo yetu izidi kuuishwa, izidi kuuishwa, ili e Bwana isimame katika kutubu na kurejea, za kutubu na kurejea.
Nami Bwana nanyenyekea tena chini ya mkono wako wa neema, nikiomba rehema na msamaha kwako e Bwana. Natubu kila uovu na kila dhambi na kila makosa. Hakika Bwana kujua na kutokujua, iwe ni kwa kutenda na kutokutenda. Mungu wa mbinguni, wewe Mungu unionaye sirini, naomba unisamehe Bwana, naomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo.
E Mungu wa utukufu, Mungu wa milele, mwenye nguvu na mamlaka, mwenye nguvu na mamlaka, uliyekuweko uko, Kuweko, uko na utazidi kuweko.
Natubu uovu huo, natubu dhambi, natubu hatia hizo e Bwana, unisamehe na kunirehemu e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Kristo Yesu Mwokozi, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ni wewe pekee, ni wewe pekee Bwana wa mabwana, ni wewe pekee Mungu mwenye nguvu, ni wewe pekee Mungu mwenye uweza, ambaye Bwana tumesogea mbele zako tukijua kwako kuna uponyaji, tukijua kwako kuna msamaha, tukijua kwako kuna rehema.
Yesu Mwokozi, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Asante Yesu kwa Roho wako tena ndani yangu tena, ee Bwana. Karibu sasa Roho Mtakatifu, karibu sasa kiongozi mwema.
E Bwana wa amani, unapoachilia rehema zako juu yetu, warehemu baba zetu, mama zetu, wadogo zetu, wa kike na wa kiume.
Wewe Mungu pamoja nasi wanadamu, nahitaji msaada wako leo, nahitaji na neema yako tena Mungu wa mbinguni, nahitaji kibali kutoka kwako ee Bwana. Majira na saa hii mama katika yale ambayo uliokusudia, nitumie mimi kama chombo, nitumie katika jinsi utakavyo ee Bwana.
Umrehemu kila moja. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema mfalme, e Mungu wa rehema mfalme.
Mimi hakika Bwana niko tayari mahali hapa Roho Mtakatifu, nisaidie ee Bwana, maana kwa akili zangu na kwa uweza wangu sitaweza ee Mfalme.
Rehema zako Bwana, rehema zako mfalme, rehema zako Bwana zilizo nyingi, zilizo nyingi, zilizo nyingi, ambazo zimejaa neema yako e Bwana, uziachilie, uziachilie, uziachilie ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu.
Nahitaji neema yako, nahitaji Roho wako ee Bwana apate kuniongoza, apate kunifundisha, apate kunisaidia ee Bwana, hata pale ninaposhindwa, lakini Roho Mtakatifu wewe unayetusaidia ee Bwana, hata kwa kuomba kutokujua, nisaidie Mungu Mtakatifu, nielekeze ee Bwana jioni hii njema, dakika hizi chache Bwana, kusimama sasa na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Upatanisho, upatanisho wa nafsi zetu pamoja na wewe, kama ulioahidi Bwana ya kuwa e Bwana ndani ya damu ya Yesu ukitusamehe unatusamehe kabisa, na wala utakumbuka tena maovu wetu, wala utakumbuka tena dhambi zetu, bali e Bwana tutapata nafasi mpya mbele zako, nasi tutakuwa wapya mbele zako.
Na kila sababu ee Bwana kunyenyekea mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba toba, nikiomba rehema hata kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndugu zangu.
Ndo maana e Bwana umetupa damu ya agano jipya ambayo ni damu ya Yesu, ambayo ni damu iliyo bora zaidi na agano lililo bora zaidi, ili ndani yake tukuabudu katika roho na kweli, tukuhimidi katika roho na kweli, tukusifu katika roho na kweli.
Yesu tusamehe, Yesu turehemu, Yesu tuoshe kwa damu yako. Yesu safisha ee Bwana kila uovu na kila uasi ambao Bwana tuliokutenda, tuliokukosea ee Bwana, utusamehe Mungu wa mbinguni, uturehemu ee Bwana katika jina la Yesu Kristo, ili utukufu wako Bwana udhihirike pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai.
Tutembee na wewe katika roho na kweli. E Mungu wa amani, tawala mfalme,
Mungu Baba, sio hilo tu, na kila sababu ee Bwana simama mbele za uso wako nikitubu kwa ajili ya madhabahu hii, natubu kwa ajili ya anga hili, natubu kwa ajili ya ardhi hii, natubu kwa ajili ya kila eneo Mungu wa mbinguni.
tawala ukiokoa Bwana, tawala ukirehemu, tawala ukiponya, e Mungu wa rehema na neema. Damu ya Yesu, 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 itupe nafasi tena, itupe nafasi tena.
Tusamehe Bwana tuliotenda kinyume na wewe, ila hakika Bwana ni kwa kujua na kutokujua. Wewe Mungu unayeshuhudia, tusamehe Bwana, turehemu ee Mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ambaye ni wa kuinuliwa, uinuliwe milele mfalme, uinuliwe milele, uinuliwe na kila mwenye mwili, uinuliwe na kila mwenye mwili, utukuzwe na kila mwenye mwili.
Ninakushukuru Mungu Baba kwa rehema zako na huruma yako kwetu, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba kwa ajili ya Ebeneza. Umekuwa pamoja nasi Mungu wa mbinguni ndani ya wiki nzima, e Bwana, umetulinda, umetupigania, umetubariki, tukijua si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu wala si kwa juhudi zetu, bali ni wewe Mungu wa uweza, ni wewe tu Mungu mwenye nguvu, ni mkono wako e Bwana uliokuwa pamoja nasi Mfalme, maana ni wengi ambao tulianza nao kuanzia Jumatatu e Bwana, lakini siku ya leo hatujafika nao siku ya leo.
Oh Yesu, sante kwa majira ya na muda huu, mfalme wa amani. Sante kwa nafasi hii na wakati huu. Rehema na neema zina wewe, ambaye Bwana ni nani mwenye uwezo wa kujivuna kuwa anaishi kwa uwezo wake mwenyewe?
Sisi ni nani ee Mungu wa mbinguni?
Nani mwenye uwezo wa kujivuna kuwa anapata kibali mbele zako mwenyewe?
Hata tuna uzima, lakini tunajua ni kwa neema yako tu, ni kwa upendo wako tu, ni kwa mkono wako wenye nguvu uliotupigania, uliotushinda ee Bwana, tushindia ee Bwana, maana hakika ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa vita kila itwapo leo, ni ulimwengu hakika Bwana wa juhudi zote.
Bali yote ni kwa neema yako tu mfalme, yote ni kwa neema yako. Na ndio maana Bwana, utukufu na heshima tunakurudishia wewe, utukufu na heshima tunakurudishia wewe.
Hakika Bwana kuwa na uzima, kwa maana mpinzani wetu yuko katika ulimwengu akijitahidi kututeka na kutusuluhisha, kututeka na kutuua, kutuchinja, lakini Mungu wa mbinguni, uzima tuliokuwa nao kila mwenye uhai, Mungu wa mbinguni, tuna kila sababu kukushukuru, maana hakika ni wewe tu mtakatifu, wewe tu Mungu wa rehema, wewe tu Mungu wetu na Baba yetu uliotupigania ee Bwana, ni uweza wako na nguvu zako zilizotupigania Mungu wa mbinguni, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai.
Oh Yesu, jina lako lililo ngome imara lizidi kutenda kazi kwa nguvu zako ndani yetu na katikati ya maisha yetu, na damu yako Yesu yenye utiisho na upatanisho ikazidi kutenda kazi
Tunakushukuru Mungu Baba kwa upendo wako na uaminifu wako Mungu wa mbinguni.
ndani yetu na katikati ya maisha yetu, e Bwana,
Asante hata kwa mkono wako wa uponyaji, kwa jinsi hakika Bwana ulivyoponya Mungu wa mbinguni, umeponya baba yule, umeponya mama yule, umeponya mtoto yule, tukijua ni uweza wako, ni nguvu zako Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
ukazidi kudhihirika, ukazidi kuonekana, ukazidi kujulikana, ukazidi kuhimidiwa mfalme. Nguvu zako zitawale ndani ya hili eneo, e Bwana.
Asante Mungu Baba, hata kwa jinsi kujibu maombi mahitaji ya watu mbalimbali mbinguni, tukijua ni wewe Mungu mwenye uwezo, si kwa uweza wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni wewe tu Mungu wa mbinguni uliotutetea, uliowajibu Mungu wa mbinguni.
Nguvu zako zitawale katika hili eneo, zitawale. Nguvu zako zipite kama upepo, nguvu zako zipite zikitangaza wema wako na fadhili zako mfalme.
Baba, hakika asante kwa maana ni wewe Mungu uliyetukuka.
Nguvu zako zipite zikimhifadhi kila moja, kila moja, kila moja, kila moja anayefanyia biashara kwenye eneo hili.
Asante Mungu wa upendo, asante Mungu mwenye rehema, asante Mungu wa wokovu wetu, asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa maana hakika ni wewe mtawala wa kutawala vyote Bwana.
Bwana, hizo nguvu zako zitembee naye anakuelekea nyumbani. Zitembee Naye popote atakapokuwa, ili Bwana ukajulikane kuwa huko e Mungu mwenye rehema, kuwa huko e Mungu mwenye nguvu, na hizo nguvu zitawale ndani ya familia zao, zitawale ndani ya kila jambo wanaolitenda.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, tunakushukuru Mungu Baba. Hakika mfalme, hata wewe Bwana tulikuwa hatuna vyakula, lakini Bwana umetujaza vyakula vyako kutoka kwako Mungu wa mbinguni. Baba, asante, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
E Mungu wa rehema, damu ya Yesu iliyo moto wako e Bwana ipite kwa moto wako mtakatifu, ikitenda kazi, ikitenda kazi, ikitenda kazi.
Mungu Baba, tuna kila sababu kukushukuru hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa jinsi hakika Bwana unavyolipigania na kuliongoza Mungu wa mbinguni, tukijua si kwa uwezo wa marais wala sio kwa uwezo ambao viongozi wowote, bali ni wewe Mungu Baba uliolimiliki na kulitawala taifa hili letu la Tanzania, Mungu wa mbinguni.
Mfalume, oh Yesu, utamalaki Bwana,
Asante kwa roho wako e Bwana aliyotanda ndani ya anga hili la Tanzania.
uinuliwe, uinuliwe mfalume, uinuliwe ndani ya taifa,
Asante kwa damu yako ya thamani Yesu Kristo iliyozingira taifa hili lote la Tanzania, Mungu wa mbinguni.
utukuzwe ndani ya taifa, uheshimiwe ndani ya taifa ya Bwana.
Tunakushukuru kwa maana hakika ni wewe tu mfalme. Tunakushukuru kwa maana hakika ni wewe tu Yehova unayetutetea na kutupigania. Tunakushukuru kwa maana ni wewe unayetuepusha na mabaya yote, Mungu wa mbinguni, unayetuepusha na roho yote chafu ndani ya taifa letu la Tanzania.
Oh Yesu mfalume, Yesu mfalume,
Tunakushukuru kwa maana ni wewe mtetezi wetu.
tukuone kila wakati, tukuone kila wakati Mungu wa rehema, tukuone kila wakati Mungu mwenye nguvu.
Asante Mungu mwema kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ninakushukuru Mungu Baba hata kwa ajili ya wiki tunaiendea, tunazidi kukushukuru kwa maana hakika Bwana tunazidi kukuona wewe ukiwa pamoja nasi.
Mbingu zinaweza hubiri utukufu wako, zihubiri utukufu wako juu ya taifa la Tanzania, zihubiri utukufu wako juu ya Watanzania,
Asante kwa maana hakika Mungu wa mbinguni hutatupungukia wala hutatuacha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa jinsi pekee Mungu wa mbinguni unavyozidi kuokoa Bwana wa uweza.
na hii dunia ambayo imejaa utukufu wako. Utukufu ujazwe ndani ya taifa la Tanzania, na Watanzania wote waishi ndani ya utukufu wako mfalme.
Asante. Asante Mungu mwema, asante kwa upendo wako, asante kwa jinsi hakika Ebeneza unazidi kutupigania, asante kwa jinsi unavyozidi kutuponya ngazi hadi ngazi.
Watanzania wote waishi ndani ya utukufu wako.
Asante kwa maana hakika pokea sifa na heshima, pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai.
Viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viishi ndani ya utukufu wako, maana vyote viko kwa ajili yako mfalme.
Baba, asante kwa maana hakika Mungu mwenye nguvu, tuna kila sababu kukushukuru Bwana kwa jinsi hakika Mungu wa mbinguni unatupa mafunuo katika huduma ambayo Mungu wa mbinguni uliotuitia, maana ni wewe.
Damu ya Yesu inene mema ndani ya taifa la Tanzania. Damu ya Yesu inene upatanisho
Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu.
ndani ya taifa hili, e Bwana.
Asante kwa maana hakika Mungu wa mbinguni ninakushukuru hata kwa jinsi hakika Bwana Mungu wa mbinguni.
Wote wapatanishwe na wewe, vyote e Bwana vipatanishwe na wewe kwa damu ya Yesu.
Asante kwa jina la Yesu Kristo, utazidi kutupunguza, utazidi kutuacha Bwana wa uweza, utatishika kwa mkono wako na kutuongoza katika neema yako na kutuongoza katika haki yako.
Katikati ya taifa e Bwana ujitwalie utukufu, ujitwalie utukufu, ukawe Mungu wa taifa la Tanzania e Bwana, ukawe Mungu wa taifa la Tanzania, ukawe Mungu wa taifa la Tanzania, maana wewe ndio Mungu mwenye haki,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu ni wetu mfalme. Kwa maana hakika Bwana tunavyozidi kukusema Bwana wa uweza uzidi kutukuka ndani ya taifa lolote la Tanzania, Mungu wa mbinguni.
wewe ndio Mungu mwenye upendo na baraka, wewe ni Mungu wa furaha na amani.
Kila namna roho zote chafu, kila namna makusudi ya shetani aliyokusudia ndani ya taifa la Tanzania, Mungu wa mbinguni. Yesu simama peke yako. Yesu tawala e Bwana.
Tawala ndani ya taifa la Tanzania mfalme,
Yesu tawala we Mungu wa mbinguni ndani ya taifa letu la Tanzania, Mungu Bwana.
tawala na nguvu zako, maana e Bwana unatusihi kuwa tukutake wewe na nguvu zako, nasi tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako ndani ya taifa, ndani ya taifa la Tanzania.
Tawala e Bwana, tawale taifa hili Mungu mwenye nguvu, ukapata kinga na mabaya yote, ukapata kutuondolea mabaya yote, ukapata kutuondolea kila namna roho yote chafu ndani ya taifa hili, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe na nguvu zako utawale, utawale Bwana.
Uthibitike mtakatifu Mungu wa Israeli, uthibitike Mungu mwenye uweza, wewe Mungu unayeokoa, wewe Mungu unayetuponya, Bwana wa uweza, tawala Mungu wa mbinguni, tawala ndani ya viongozi wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hekima yako itawale ndani ya taifa. Malango ya taifa la Tanzania na yatunza kwa damu ya Yesu, na yalinda kwa damu ya Yesu.
Nakushukuru Mungu Baba, hutatupungukia wala hutatuacha, ni katika jina la Yesu Kristo.
Wewe Mungu pekee ukajifunue ndani ya taifa la Tanzania, ukajifunue wewe na kujulikana, na kujulikana katikati ya Watanzania, katikati ya Watanzania, katikati ya Watanzania.
Bwana tuseme nini mbele zako Mfalme? Tuna kila sababu kujua kwamba hakika mpinzani wetu shetani, hakika Bwana anahangaika na kujitahidi hakika Bwana kuliteka taifa hili, lakini Mungu mwenye nguvu umetuvika uweza nguvu na mamlaka.
Oh, kila wakati,
Nasi Bwana tunasimama tukivaa haki na tukienda kinyume kabisa na mipango yote ya kila namna makusudi yote ndani ya taifa la Tanzania, ndani nchi ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo tunayavuruga kwa damu ya Yesu Kristo, tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo kila mipango na mikakati yako yote shetani ambao uliokusudia kuleta zote, nia zote, makusudi yote, kwa jina la Yesu Kristo.
kila wakati wa kuona wewe Mungu mkuu, kila wakati wazione nguvu zako wewe Mungu mkuu, uweza wako na mamlaka zako zitawale ndani ya taifa hili e Bwana. Viti vya utawala ndani ya taifa hili, kuanzia ngazi za kitongoji, mtaa hadi taifa, na achia damu ya Yesu kwenye hivyo viti.
Una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, una mamlaka wewe shetani kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna roho zote chafu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, haiosemi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa roho ndani ya taifa letu la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ipite kwenye hivyo viti e Bwana, ikiachilia hekima yako ili e Bwana, kila mmoja anayekalia hicho kiti akutane na damu ya Yesu, akutane na damu ya Yesu, akutane na hekima yako, anene sawasawa na hekima yako, atende sawasawa na hekima yako kwa damu ya Yesu.
Roho zote za ushamba tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna shetani aliyokusudia ambao kuliteka taifa letu la Tanzania kupitia njia yoyote ile ambayo njia ya Ngozi ambayo ni njia ya namna nyingine.
Oh Jesus, Damu yako Yesu itamalaki.
Wewe shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, una uwezo wewe shetani, kwa jina la Yesu Kristo, una mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu yako Yesu itembee ndani ya taifa. Hii ardhi ya taifa la Tanzania, kuanzia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, na achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye hii ardhi, kwenye hii ardhi, kwenye hii ardhi, kwenye hii ardhi.
Nani wewe? Nani wewe mkera ambao unayesimama? Ni nani unayesimama? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunafuta kila hatia zako kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, damu ya Yesu ibubujike, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite.
Wewe kila deni lako shetani unalidai katika nchi, unalidai katika taifa hili, tunakulipa shetani.
Oh, kila mmoja anayekanyaga ardhi ya taifa la Tanzania akanyage damu ya Yesu, akanyage damu ya Yesu inayonena mema, inayonena baraka, inayonena uzima, inayonena upendo wako na furaha yako, inayonena amani yako.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu mwenye nguvu, tunakuinua wewe Yesu Kristo ndani ya taifa hili, e Bwana.
Oh, ni uinuliwe Bwana,
Udhibitike wewe Mungu mwenye uweza, udhibitike wewe Bwana uliyesema kwamba utatupigania nasi tutakuwa kinga, e Bwana.
uinuliwe Mfalme, uinuliwe ufalme wako,
Thibitika mfalme, thibitika wewe Yesu Kristo ndani ya taifa letu la Tanzania, Mungu wa mbinguni, udhibitike hata ndani ya mawaziri, ndani ya rais, ndani ya mawaziri, ndani ya wabunge, ndani ya viongozi wote.
ufalme wako na ujengwe ndani ya taifa la Tanzania. Ufalme wako na ujulikane, na ujulikane, na ujulikane ndani ya taifa la Tanzania.
Yesu, thibitika wewe Mungu wa mbinguni, thibitika ambao mfalme mfalme, thibitika wewe Mungu wa haki.
Yes,
Hakika Bwana utaweka hofu yako ndani yao.
ho mfalme wa amani.
Hakika mfalme wakapata kupingana wao kwa wao kuhusu hii roho ya ushoga ndani ya taifa letu la Tanzania, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Sante Yesu mfalme. Ho, kwa damu yako Yesu,
Yesu, tunakuinua wewe ndani ya mioyo yao, ndani ya roho zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
damu yako isimame Yesu. Tunaiachilia damu yako isimame Yesu, tunaiachilia damu yako ili tunze taifa.
Udhibitike wewe Mungu wa mbinguni, udhibitike wewe Mungu mwenye nguvu, kwa maana hakika Bwana utathibitika ndani ya viongozi hao, utatupigania, utatutetea, utatuzingira, nasi hakika Bwana tutakuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Damu yako itushindie kwa kila roho za uharibifu ndani ya taifa hili.
Tunakushukuru Mungu Baba, kwa maana hakika mfalme utatuacha e Bwana, utatupungukia Mungu wa mbinguni ndani ya taifa hili lote e Bwana, utatuzingira kwa ukingo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Utukufu na heshima ni za kwako wewe Mungu unayeishi na kutawala, ni katika jina la Yesu Kristo.
Sante Yesu.
Tunakuinua wewe mfalme wa wafalme ndani ya anga hili lote e Bwana, damu yako Yesu Kristo ikanene mema, ikabubujike ndani ya taifa lolote la Tanzania e Bwana. Damu yako Yesu Kristo ikabubujike ndani ya viongozi wote wa kiserikali kuanzia utosini hadi ya mguu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ndani ya viongozi wote, iwe ni wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, ambao shetani ameteka nao wafuasi wake akawaingiza kwa siri, wakijifanya nao ni watumishi wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Cha Mungu ambayo ni Mungu wa miungu wote itadhirika e Bwana, wakapate kudhibitika, ambao ni viongozi waliye hai wa Mungu aliye hai, wakadhibitike kama yule nyoka wa Musa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakika mfalme, viongozi hao waliojichimbuka, waliojitokeza kwa siri e Bwana, wakapate kuyayuka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, tunakuinua wewe ndani ya anga hili, ndani ya ardhi e Bwana, uinuliwe wewe, utukuzwe wewe, kila kinywa kikapate kukiri hakika wewe ni Bwana, ukiokoa na kuponya, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwema kwa jinsi hakika Bwana umetupa neema ya kuweza kusimama tena mahali hapa. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, kwa maana hakika si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu. Asante kwa dakika hizi chache, kwa maana hakika Roho Mtakatifu wewe ni Mungu na hakika wala sio mwanadamu. Umesema Bwana unatujibu hata yale ambayo hatujaomba e Bwana, maana unayajua. Tunakushukuru kwa maana hakika Mungu wa mbinguni, nasi Bwana tumeyapokea sasa sana. Kuomba kwetu ni katika jina la Yesu.
Amen.
Omba mwana Mungu.
Yesu Kristo mfalme, Mungu wa utukufu, Mungu wa rehema na neema, tunakushukuru kwa neema hii ambayo e Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya mwanao James. Asante e Bwana kwa ajili ya kibali ambacho e Bwana umetupa ndani ya damu ya Yesu, kinachotupa nafasi mbele zako kwa ajili yetu na kwa ajili ya ndugu zetu katika hili eneo na katika maeneo mbalimbali ndani ya taifa letu la Tanzania. Utukufu na heshima na uweza na mamlaka ni vya kwako. Nasi e Bwana mbele zako tunahitaji utujaze nguvu zaidi, utujaze Bwana hekima zaidi, mfalme wa amani, utujaze ufahamu utokao kwako, kwa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi, atufundishe, atufunulie. Yeye anayeomba tena kwa kuugua ndani yetu, yeye ambaye anaijua madhaifu yetu. E Mungu wa rehema, mfalme, tunene mbele zako sawasawa na mapenzi yako, utuhifadhi, ututunze, uwe pamoja nasi asubuhi, mchana, jioni na usiku. O, neema yako iliyokuu e Bwana Izidi kutuhifadhi mbele zako na kutupa kibali mbele zako na kutuneemesha sawasawa na pendo lako ndani ya damu ya Yesu Kristo, maana wewe ni mwema na mtenda mema, Mfalme. Pokea sifa na heshima na utukufu na uweza, maana vya kwako pekee unastahili. Amen.